Naam, ni Juni 24 moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa JNICC hapa maeneo ya Posta, Dar es Salaam. Mimi naitwa Ali Upuju, nyuma ya kamera yuko Amani Ndimbo. Kikubwa lililokutanisha hapa ni mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young African, ambapo wanachama, mashabiki na wajumbe na wadau wa soka wamekutana moja kwa moja kuja kuzungumzia hasa mkutano mkuu huu. Ajenda itakuwa ni nini hasa, yote ambayo tutakujuza moja kwa moja kupitia Manara TV. Tutaweza kupata fursa kidogo ya kuweza kuzungumza labda na wajumbe na wanachama. Mkutano mkuu huu hasa wao kwao wameweza kuchukuliaje hasa. Karibu sana na usitoke, hii ni Manara TV. Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa na mwanachama, atajitambulisha ni nani na ni mwanachama kutokea labda mkoa gani hasa. Kama kubwa, habari yako za asubuhi?
Nzuri. Jina langu ni Tumaini Saidi Kimu, ni mwanachama wa Yanga Africans. Ni mwanachama pia wa tawi la Kibada Kigamboni, Dar es Salaam.
Okay, labda mkutano mkuu leo hii mmeweza kukutana hapa katika ukumbi wa JNICC. Kikubwa hasa mkutano mkuu, nyie kama wanachama, ajenda ni nini?
Ajenda zimetambulishwa na ajenda nafikiri ziko kama 7 au 8 na zote kwa pamoja nafikiri tutaenda kuzijua huko ndani kwa sababu ndo kwanza tunafika. Kwa hiyo kikubwa pia ni kuangalia mustakabali wa Yanga yetu kutoka hapa tulipoishia kwenda mbele. Yeah, of course huu ni mkutano mkuu na una mambo mengi ambayo tunaweza tukajadili kwa pamoja na tukatoka na azimio ambalo linaweza kupeleka Yanga mbele zaidi ya hapale tulipoishia.
Okay.
Yeah.
Katika hizo ajenda 7 au 8 ambazo mmejulishwa nyie wanachama, unafikiri ajenda gani hasa leo hii wewe unataka uweze kuisikiliza kwa umakini hasa?
Ajenda zote zina nguvu na ndio maana zililetwa kwa wanachama. Kwa hiyo ajenda zote mimi nitazipa uzito sawa sawa kwa sababu zote ni muhimu na zote zinaihusu Yanga na vile vile zitatutoa kwenye mustakabali tuliokuwa tumefikia na kufika mahali ambapo tunataka kwenda. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, shukrani sana. Mtazamaji wa Manara TV, hapa kama nilivyokuambia kutakuwa kuna wanachama na wajumbe mbalimbali. Tusimame kwa hapa kwa pamoja ambao ndo wanaingia katika viwanja vya kamera yetu ile pale. Tusimame kwa hivi ambao wanaingia katika viwanja vya JNICC. Kama kubwa, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Idi, natokea tawi la Kijitonyama.
Kijitonyama.
Ndio.
Okay. Mama hapa habari?
Nzuri.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Violet Mwazembe.
Okay, na unatokea tawi gani?
Natokea tawi la Kitunda Kati.
Kitunda Kati.
Yes.
Mzee wangu, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Salama.
Jitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Amani Musa Mohamedi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa klabu kutokea tawi la Kitunda.
Okay. Hapo hapo tuanzie kwako mzee wangu. Mkutano mkuu huu leo hii nyie mmeweza kuchukuliaje kama wanachama, mmeweza kukutana kwa pamoja leo hii? Tutarajie yapi hasa ambayo mtaenda kudiscuss huko ndani?
Sisi tunakwenda kujadili mambo yetu kwa ajili ya muendelezo wa klabu. Kwa hiyo tunapokaa muda mrefu bila kuwa na mkutano wote, lakini baada ya ligi imekwisha sasa tunakuja tunapanga utaratibu mwingine kwa ajili ya mwakani, kwa ajili ya msimu ujao.
Sawa, dada yangu turudi kwako hapa. Ajenda mnazifahamu nyie kama wanachama. Unatamani ajenda gani ambayo leo hii utaweza kwenda kuisikiliza kwa umakini mkubwa sana? Ukisema leo hii mimi ndio ilionileta, au ajenda zote?
Okay, ajenda zote tunazipenda, lakini Mayele akiwemo ndani. Kwanza furaha yetu kubwa, Mayele mzee wa kutetema yupo. Lakini kuleta mabingwa wengine ambao tutawatandika ili wale wapinzani wetu majirani zetu roho ziendelee kuwauma. Na unajua sisi ni mabingwa. Kwanza unapoongea na sisi unajua unaongea na mabingwa. Yes.
Kwa katika ajenda ambazo unatamani vile vile ajenda ya Mayele nayo iwepo.
Yaani ajenda ya Mayele kwanza tunampenda.
Asiondoke.
Aondoki, ameshakula mkataba wa miaka 2. Tunaamini hilo, yuko kwetu.
Unasema?
Yaani ameshakula mkataba wa kwetu, yupo kwetu.
Mimi nafahamu Mayele mpaka sasa hivi ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo inaonekana kwamba Yanga wameongeza miaka 2 tena.
Yaani wampe hata 10. Mayele ni wetu.
Aondoke.
Kwa sababu gani? Wakongo wengi wanatutengeneza nywele. Akumbuke hilo, Wakongo wako hapa, hilo akumbuke. Na nishawaambia Wakongo kule mtaani kwetu. Akiondoka Mayele nao waondoke.
Kwa hiyo kikubwa mradi wa Kongo wale wafanya biashara waweze kubaki, Mayele aweze kubaki.
Yes.
Yuko Zanzibar sasa hivi anakula upepo kule.
Mwache yale upepo, katupa raha.
Amewapa raha.
Yeah.
Okay. Kamkubwa, tumalize kwako hasa. Leo mmeweza kukutana nyie kama wanachama. Mwaka mmoja mnaelekea katika kutimiza toka Rais Engineer Hersi aweze kuwa madarakani. Unamwona wapi Rais?
Mimi na imani naye kubwa sana. Na imani kubwa sana rais. Mwaka huu mmoja tu mafanikio yatugea. Nadhani kila mwananchi mpenda soka ameona. Hususan mashabiki wenyewe wa Yanga wameona. Tumecheza finali ya Federation na mpaka sasa hivi mimi sina cha kumdai. Nadhani tu labda atuambie tu labda uwanja, na nadhani swala uwanja nalo liko katika liko katika mwendo.
uwanja Progress, liko
Nadhani leo atatuambia hicho. Lakini kwenye mambo mengine ndani ya pichi sina deni na rais.
Shukrani sana. Kamkubwa, tuje tuzungumze kwako. Hapa tumetoka kuzungumza na Kamkubwa, anasema kwamba yeye rais hana deni naye. Wewe unazungumziaje katika swala zima hili la usajili sasa hivi? Naona thank you nyingi sana. Nyie kama wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young African mnachukuliaje hili thank you, thank you nyingi sana?
Ni kweli sisi wanayanga kwanza tunawashukuru wachezaji wengi, wameonyesha lile ambalo wanatakiwa kulionyesha, lakini kila mwaka lazima kuwe na maboresho. Na sisi tunasema aliyekuwa tayari na aje, kwa sababu sisi tunataka tuende zaidi ya hapo. Na mara nyingi tunajua kwamba kocha Oga anatoa ripoti. Kwa hiyo ripoti ile iliyotolewa ndio inayofanyiwa kazi. Kwa hiyo tunasema tufanye maboresho ili kikosi kiwe imara zaidi na zaidi, kwa sababu tunataka tupige hatua zaidi ya hapo tulikofikia.
Katika ile mihimili yenu mikuu alikuwa ni kocha Nasri Nabi, ameondoka. Kuna mhimili mwingine watu wanasema kuna Mayele, kuna Djigui Diarra. Mayele endapo akiondoka Yanga inaweza ikasimama vile vile.
Yanga ukichukulia historia ni kwamba walishawahi kuja wachezaji wazuri wakubwa na wakafanya vizuri na wakaondoka. Na kwa hiyo Mayele sisi tunasema ametusaidia mengi, ametufanya tumefanya vizuri, na kwa kweli nasema ameacha icon kati ya wachezaji ambao wameweza kwenda zaidi ya klabu, wakaenda ndani ya mtaa, wakagusa mpaka Watanzania wote, ni pamoja na yeye. Lakini tunasema kwamba endapo anaweza akasema anaondoka, huwa atakuja na wengine, lakini tunasema bado tunamhitaji kwa sasa.
Unaitwa nani Kamkubwa?
Mimi naitwa Bwana Edwin, katibu wa tawi la Yanga Kitunda.
Kwa hiyo Bwana Edwin unasema kwamba endapo Mayele akiondoka, wewe kwako umempa baraka zote.
Nampa baraka zote kwa sababu lile alilotakiwa kulifanya kalifanya, hatumdai. Lakini tunasema bado tunakuhitaji. Watanzania wanakuhitaji, mpaka watoto wadogo wanamuhitaji. Kwa hiyo aendelee kuwepo, atupe furaha. Lakini kama anasema bwana nimefanya, ngoja niende nitarudi, tunasema nyumbani ni nyumbani. Ataenda, atarudi.
Ataenda?
Atarudi.
Asante sana Bwana Edwin. Naam, huyo ni katika baadhi ya wanachama na wajumbe ambao wametoka maeneo mbalimbali kuja hasa katika mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young African ambao unafanyika hapa hapa katika ukumbi wa NICC. Kikubwa hasa yote tutakujuza kupitia hapa hapa Manara TV. Endelea kwa nasi. Mimi ni Ali Upuju, nyuma ya kamera yuko Aman Ndimbo. Tutazidi kukupa yale yote ambayo utakaojili. Au sio? Usitoke.